Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Wanawake Live. Wanawake Live. Wanawake Live.
Uhali gani mtazamaji wa East Africa TV? Hii ni zamu yetu, huu ni wakati wetu wa kumwaya mwaya masuala ya maendeleo ya wanawake Tanzania. Hapa hatutaki kulalamika, hapa tunahitaji maendeleo. Tunataka kuona jinsi gani tunafika mbele, namna gani tunavuka vikwazo. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama ni mwanamke, binti wa kike, usilalamike, usione kwamba unakata tamaa, hapana, pambana. Hiyo ndio ajenda yetu ndani ya Wanawake Live. Kwa hisani kubwa kabisa ya pedi za HC ambazo ni pedi bora kabisa za wanawake nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Pedi nzuri. Hizo ndio pedi ambazo kwa sasa wanawake wote ambao wanajipenda, wanajali afya zao tunazitumia. Kwa hiyo habari ya mjini ni pedi za HC. Kwa hisani kubwa kabisa HC tunawashukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Lakini mimi binafsi Superwoman Joyce Kiria, mwanamke piga kazi, nimejipendezesha mwenyewe. Jamani, kila siku naimba mwanamke piga kazi, piga kazi. Haya, nami nimeanza. Ukitaka kusuka kama unavyoniona hapa, njoo nikusuke. Ukitaka nikufanyie makeup kama unayoiona kwangu hapa, njoo. Ukitaka nikufundishe kupaka makeup, njoo. Ukitaka nguo hii unayoiona hapa nilovaa nikapendeza, njoo. Bangili, njoo. Yaani hapa kwa kifupi, Joyce Kiria ndio nimejifanyia, nimejidhamini mwenyewe. Na hii ni kwa sababu kila siku naambia wanawake tupige kazi, na mimi nimeamua kuwa mstari wa mbele. Okay? Karibuni sana kwenye kipindi. Leo tutakuwa na Bi Recho ambayo tulikuwa naye wiki iliyopita. Tunamalizia ile sehemu yake ya kwanza ambayo tulianza nayo, lakini vile vile masuala ya mwanamke piga kazi yanaendelea, na sasa tumeshaanza miradi. Popote pale ulipo unaweza ukaungana nasi katika swala zima la miradi. Tutoke kwenye kuzungumza, kuzungumza kuendane na vitendo. Usiende mbali mtazamaji, kwa sababu na uhakika kama ilivyo ada siku zote ndani ya Wanawake Live huwezi kutoka bure. Tunamalizia kipindi chetu ambacho Bi Recho alizungumza namna ambavyo alitelekezwa na watoto wake, lakini Mwenyezi Mungu akambariki, amewalea vizuri, na Mungu alivyo wa ajabu, amebariki mtoto wake wa kwanza, ana vipaji vya ajabu. Kwanza anafanya vizuri sana shuleni, anashika namba 1 au namba 2, division 1, division 2. Lakini kama haitoshi, ana kipaji cha uigizaji, kashacheza movie tena na mama yake akiongelea kisa hicho hicho cha yeye kutelekezwa na mzazi wa kiume. Haipendezi jamani wa kina baba. Lakini kama haitoshi, yeye sasa hivi ni miongoni mwa upcoming wa muziki hapa nchini Tanzania. Ametoa muziki mzuri sana. Hebu tuende tukasikie, kabla tujasikia interview yake, tutasikia kidogo ngoma yake ilivyo nzuri tamu, alafu tutaingia katika mazungumzo. Karibu na uenjoy Wanawake Live.
Wakikusema silani, show love, show love. Oh my baby, I'm loving you. Baby, I'm feeling you. And it will be there for you. 'Cause you shine brighter like a moon. And oh baby, I'm loving you. Baby, I'm feeling you. And it will be there for you. 'Cause you shine brighter like a moon.
Hongera sana. Tumezungumza na mama, katuambia unafanya vizuri shuleni. Hebu tupe namba zako za shule.
Namba kwa sasa hivi kwa marks za shule, kwa sababu si kwa advance hatuchukui rank zile kusema nani, lakini inshallah division 2 1 hizi tunazigusagusa mara moja moja.
Kweli? Hongera sana.
Sawa.
Mambo mengi ambayo mama amezungumza, jinsi ambavyo mnaishi katika familia. We binafsi una kitu gani ambacho pengine tu yani unajua hiki siwezi kuacha kukizungumza?
Mimi mara zote sipendi kukirudia kitu ambacho mwenzangu amekifanya afu nimekiona kwamba kilimkosti. Kwamba nilishajicommit hata mimi mwenyewe kwamba sitaki kuja kurudia alichokifanya mtu fulani kwa sababu nitakuja kujuta kwa design hii au hii. Yaani natamani nije kuwa baba bora kwangu mimi, kwamba nisingependa kwamba kwa sababu mimi nimepitia maisha ya kulelewa na mama peke yangu. It means kwamba na mimi sitaki kufanya maisha yale tena mtokee kizazi changu au damu yangu mimi kwamba ije kumtokea tena katika mazingira yale. Kwa hiyo lazima na mimi nikae nijitahidi, nipambane, nijue nafanya nini kutetea ile kizazi changu mimi ambacho kitafuata. Na uhakika hata sasa hivi kwamba Kwa kuniangalia tu usoni tayari atakuwa na aibu kwa kitu ambacho alichokifanya maisha yake yote, kwa sababu inawezekana akujua hata anavaa nini, akujua kwamba kwa muda fulani mwanangu atakuwa anafanya kitu fulani. Unajua kuna zile idea ambazo zipo mzazi anayo. Kwa mfano niko kazini, mwanangu sasa hivi atakuwa amekaa anasoma au anaangalia television. Yeye ana idea hiyo kwamba mimi nafanya hiko kitu kwa wakati gani. Umeona, hajui kwamba hata kiatu changu cha rangi ipi, hawezi kujua hiyo. Kwa hiyo si vizuri sana kutelekeza watoto. Yaani si kitu kizuri, hakifai.
Kanjenje mie, mi kwako nimetulia. Kanjenje mie, ado ado nachechemea. Aye. Baby, I'm feeling you.
Matarajio yangu ni kwamba siku moja nije kutumia kipaji changu kwa ajili ya kupata kipato ambacho kitanitosha mimi na familia yangu wasiweze kupata shida. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yangu kubwa. Lakini cha pili pia nilishajicommit mwenyewe kwamba hata iwe sijui sijang'ara kimziki, ila kwa sababu mziki is my passion, ni kitu ambacho nakitaka. I swear kwamba nitaimba hata uzeeni, hata kama niko chumbani kwangu nimekaa mimi nitaimba, kwa sababu mziki ndio kitu ambacho nakipenda.
When you miss me nisikize kwa radio. Radio, radio. Te amo ema umeniweza mwenzio. Mwenzio.
Amani mwenzangu.
Ni baba wa miezi wa miaka 7.
Amani. Ehe, hebu tuambie kitu bana. Unasoma la ngapi?
La pili.
La pili.
E.
Darasani unakuwa wangapi?
13.
Wa 13.
E.
Unacheza sana nini shuleni?
A.
Unasomaga kweli? Game, mzee wa game eh? Jamani watoto na game hawa.
Hujawahi kupata hata daftari la shilingi 2000 kutoka kwa babako. Ni juhudi zangu. Napenda kukusomesha. Najua elimu ndio kila kitu mwanangu, lakini naona uwezo unanishinda. Naona mzigo unanilemea mwanangu. Napenda usome baba.
Kumbe unaendelea na kipaji chetu kutoka Kaole.
Naendelea, nipo naendelea hata kwenye hii historia ambayo nilikuwa nimeelezea, nilitengeneza movie ilikuwa inaitwa The Promise of Pain. Nilitengeneza ambayo ni uhalisia sasa wa yale matukio yote ambayo nimeelezea. Niliuza, lakini bahati mbaya nzuri haikufanya vizuri sana sokoni, lakini pia ndo tumetengeneza movie nyingine ambayo inaitwa Mapenzi na Shule. Huyu mwenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo amefikiria vya wazazi kuwa na mlea peke yangu, lakini tena bado mwenyewe akaleta hivyo. Kwa hiyo ina mahusiano pia ya mimi kuwa mwenyewe. Kwa nini ananiuliza mwenyewe kwenye movie labda babangu yuko wapi sijui. Kwa hiyo inahusiana pia na baba pia. Kwa hiyo yale pia ya baba yake bado yanaendelea kumuuma mpaka kayaweka mule kwenye movie. Kwa hiyo iko hapo.
Anyway, jamani, tumepata mambo mengi kutoka kwenye familia yenu.
Nashukuru.
Tunachosema tu ni kwamba tunawatakia kila laheri. Tuendelee kupambana kwa sababu hizi ni changamoto na kila familia ina changamoto.
Amina. Kweli kabisa.
Hakuna familia ambayo imesimama. Kama hawana hili, labda kuna familia ambayo ndio wana wazazi wote wawili, lakini ukiichunguza sana bado kuna changamoto. Kwa hiyo haimaanishi kwamba nyinyi mna bahati mbaya sana, nyie kama watoto labda kwa sababu baba zenu wamekimbia majukumu, wala msione kama yani mmekuwa na bahati mbaya. Hizo ni changamoto ambazo maishani zipo, cha msingi mnajifunza. Na nimependa sana umesema wewe hautakuwa baba ambaye utatelekeza familia yako, sababu wewe ni mtu mzima tayari. Tunashukuru kwa hilo na uendeleze yani kuhamasisha watoto wenzako vijana na wao wawe wa baba bora. Na ukipata hichi kipaji cha uigizaji basi uwe unatoa jumbe kama hizo. Kwa hiyo Recho, tunakushukuru sana kwa kweli, umetutia moyo. Haya uliyoyafanya leo ni maisha ya wanawake tulio wengi, na kwa kweli sisemi vibaya, lakini wengi tumekuta tukipoteza muda mwingi sana tukilia, tukienda mahakamani, tukienda maeneo mbalimbali, badala ya kuangalia sasa tunasimama vipi ili tuweze kuendeleza hawa watoto tulioachiwa. Kwa hiyo kupitia leo story yako, na uhakika kuna wanawake wengi umewagusa na wataweza kusimama. Naomba tu tuendelee kushirikiana. Tuna semina zetu za mwanamke piga kazi, karibu ongea na wanawake kuhusu maisha yako na wao wataweza kujifunza.
Asante. Nitapenda kuhudhuria kweli, niwape moyo na nguvu wa kuendelea kufanya kazi na kujituma.
Jamani, raha sio raha. Najua kabisa wakina mama wote tunaitika huko raha.
Ni kweli kabisa mama, unajisikia faraja, unaona mtoto wako pamoja na kwamba umeachiwa changamoto nyingi, lakini Mungu amekuvusha na mtoto anang'aa, nyota inang'ara, na hatimaye tumeona wengi wakifikia mbali mbali mbali, na imani hata kijana wetu huyu Golden TZ naye atafika mbali.
Wanawake Live.
Wanawake we, tunaweza tuwezi? Tunaweza. Yes, Rachel ameweza na wengine wengi wameweza. Wewe ambaye leo uko katika mazingira hayo, usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa, funga mkanda, muombe Mungu wako, pambana, unaweza, utaweza, utavuka. Huo ndio ujumbe mkubwa kwa wanawake. Lakini kwa wanaume, jamani, wakina baba, mnawaacha watoto wakiwa katika mazingira hayo, bado wakiwa wadogo, bado wakiwa wahitajini sana, alafu wakifanikiwa mnarudi, haipendezi. Jitafakarini, haipendezi hata kidogo. Na ndio maana wengine wanakataa kabisa hata kuwasamehe baba zao, kwa sababu mliwaacha katika mazingira magumu sana. Mimi naomba niwaachie tu mtihani huo kwamba mjitafakari. Na tunaiomba serikali, wekeni sheria kali. Mbona wenzetu wameweza jamani? Wakina baba wanalazimika kuwatunza watoto wao hata kama wameachana na wake zao, wanawake waliozaa nao wanawatunza. Mbona wenzetu wameweza? Kwa nini si tushinde? Mimi naamini katika serikali ya awamu hii mambo yanaweza yakabadilika kwa kiasi kikubwa sana kwenye masuala ya kutunza watoto. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa twende kwenye mwanamke piga kazi. Jamani, sasa hivi tumeanza miradi rasmi. Kuna mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna mafunzo ya sungura kama nilivyogusia last week kwamba sasa hivi tunasikia sungura ni biashara nzuri, kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Lengo ni kujifunza. Mtu ukipenda unafanya, lakini usikurupukie kitu wakati ukijui. Kwa hiyo nasisitiza sana maarifa. Mtaji wa kwanza ni maarifa. Tulikutana kwa ajili ya kuweza kujifunza mradi huu wa sungura unakwendaje, soko likoje, changamoto zake ni zipi, na wale ambao walikuja nina imani kuna kitu ambacho walikipata na tutaendelea na project hii. Tulikutana tukajifunza kwanza, lakini baada ya hapo tunaenda field, tunaenda kule kwenye mifugo yenyewe ili tuweze kujionea zaidi na zaidi.
Hapa tunaongea, lakini tutakapomaliza kuongea lazima mjiorganize sasa kwa ajili ya kukutana na Joyce kusudi physically uje ujifunze uone kwamba aha, ile cages ninayoambiwa ndio hii. Sungura kumbe anakaa namna hii. Sungura kumbe akishazaa vitoto vinakuwa hivi. Kumbe baada ya wiki 4 vitoto vinakuwa namna hii. Yaani pale sasa ndio unatakiwa utafute maarifa kabla ya kuanza kufanya mwenyewe. Na mimi naamini siku utakuja, huwezi kuja mwenyewe, utakuja wewe, mume wako na watoto. Naamini.
Narudi nyuma kidogo. Umesema katika kuchanganya mkojo na maji unachanganya kiasi gani kwa kiasi gani?
Mkojo wa sungura ni lita 1 ya mkojo kwa lita 5 za maji. Kwa hiyo kama lile dumu lako la kufanya spray ile nani ya bomba ya kupigia dawa ni lita, linaingia maji lita 20, kwa maana utaweka mkojo lita 4 za mkojo au unaweka lita 3 za mkojo, unajazia hapo maji kwenye dumu yako na unafanya spray.
Mbegu zako na mbegu za wengine wengi nilioziona ni tofauti, za kwako ni kubwa sana. Labda ungetufafanulia kidogo kuhusiana na mbegu za sungura ambao wako kwako.
Swala la mbegu ni swala ambalo ni zuri, kwa sababu kama tunakwenda kibiashara lazima tuna mbegu ambazo ni kubwa. Na hata mkija kwangu nitawaambia hii sungura huyu ana miezi 9 mpaka 10, sungura ana miezi 6, alafu unaweza ukalia kwamba iweje huyu ana miezi 10, huyu ana miezi 5, alafu ni mkubwa kuliko huyu. Ni kwa sababu nimeweka variety tofauti. Ile ni mbegu ya kienyeji. Alafu mbegu ambayo nafuga mimi ambayo ni ya hybrid iko namna gani? Kwa hiyo hata kama kwenda kwenye peak, watu wengi wanafanya biashara sasa hivi ya sungura mjini. Watu wengi wanatangaza sana biashara kwamba tuna sungura kutokana na uhalisia wa nyama ilivyokuwa bora ya sungura. Lakini je, ni breed gani ya sungura ambayo inatakiwa ifanyie marketing? Ni sungura gani ambayo unatakiwa umfuge kibiashara? Kwa sababu kufuga sungura sio issue. Unafuga sungura, sungura ni sungura tu, lakini mwisho wa siku lazima uende kwenye KG, unamuuza kwa kilo, umuuzi jinsi alivyo. Na wewe unataka umuuze uweze kupata faida. Kwa sababu haiwezekani uuze ufuge sungura miezi 6 uje kumuuza sungura shilingi 7,000 au 10,000. Utakuwa unacheza. Kwa lazima ufuge sungura ambao ni mbegu ambao ni kubwa, ambao ni nzuri, ambao unaweka kwamba hii mbegu ukiifanyia haki kwa kumlisha vizuri ndani ya miezi 6 unauza kuanzia shilingi 50,000 kuendelea.
Ni ubora, lazima tufate ubora wa sungura jinsi ulivyo.
Swali lingine, naomba kufahamu gharama za mwanzo zote kwa ujumla kwa mtu anayeanza.
Gharama sasa, kama gharama siwezi kuziongelea moja kwa moja, nikiwa na maana kubwa sana kwamba kama ulinisikia nikiwa naongea mwanzo, maarifa alafu kinafata taji. Kwa maana kwamba hii timu ya wanawake piga kazi, mtakapokuwa mmeshakuwa na ule mtazamo kwamba tumeshaona, tumejifunza, lazima ujue nataka nianze na sungura wangapi, ili uweze kujua gharama ya banda, uweze kujua gharama ya mbegu pia ya hao breeders. Kwa hiyo na ndio maana mimi hatutaki ukurupuke, hatutaki uwe na mchecheto. Unaona umeshaanza kuona umilionea ule pale, si ndio? Sasa haitaki ukimbie hivyo. Naona kasi imeanza kuja nzuri. Kwanza inatakiwa hapa tunaongea, tukimaliza hapa twende panapofanyika hicho kitu, jifunze, fungua kichwa na mabano, uweze kuona kumbe kuna 1 2 3 nataka nifanye, mimi nataka nianze na sungura kadhaa. Kwa hiyo naandika tu kwa Joyce, bwana mimi nataka hiki, hebu nipeni gharama zake. Utapewa gharama ili uweze kuanza. Lakini kwa sasa hivi uanze kuanza, mimi sitokubali uanze kwa sababu hujajifunza bado.
Licha ya sungura, vile vile tuliambiwa kuna kilimo cha greenhouse na ufugaji wa samaki, na yenyewe pia tulikwenda site kwa ajili ya kuona. Lengo kama ninavyosisitiza ni kujifunza, usirukie vitu. Sasa hivi kipo kilimo cha kisasa ambacho wataalamu wanasema kinafanya vizuri sana, na huenda si wanawake wengi ambao mpaka sasa tumefanikiwa kuingia katika kilimo hiki. Kwa hiyo leo tumekuleta mahali hapa ili uweze kujionea aina ya kilimo ambacho hivi sasa kinafanya vizuri, pamoja na wanawake kuwa katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali wa kutengeneza sabuni, kufuga kuku na kuuza vitu mbalimbali. Lakini hebu na sisi ambao tunaweza kuingia katika aina hii ya ujasiriamali tuweze kuingia, sio tu kubaki katika ujasiriamali mdogo mdogo, lakini tuende pia katika ujasiriamali mkubwa. Habari ya mjini ni ufugaji wa samaki. Watu wanachimba mabwawa, wanalima samaki, wanafuga samaki na wanapata fedha nyingi tu. Kwa hiyo wakina mama tusibaki nyuma, wakina mama tusiogope. Hii ni miradi ambayo tunaweza tukaifanya kabisa, hata kama sio kwa mtu mmoja mmoja, tunaweza tukaifanya kwa pamoja. Ungana nami mahali hapa ambapo kuna ufugaji wa samaki, kuna kilimo cha greenhouse. Yote hayo ni kwa ajili ya kujifunza na sisi tuweze kuchukua hatua. Tunasema mwanamke ukiamua unaweza. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na endelea kuwa karibu na mimi. Unaweza ukatembelea page yangu ya Instagram Joyce Kiria Mwanamke Piga Kazi, au ya Facebook like page yangu Joyce Kiria Mwanamke Piga Kazi, ili uweze kufahamu hatua kwa hatua tuna trainings gani, tuna mafunzo gani, tuna semina gani. Uhudhurie, tujifunze, na tukipenda, tukiridhia, tukivutiwa, tuanze polepole. Inawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua. Habari ndio hiyo. Hapana shaka umeweza kupata lolote ndani ya kipindi chetu cha Wanawake Live. Toka tulivyoanza mpaka tulivyoishia, kipo kitu ambacho wewe umekipata. Basi nakushukuru kwa kuungana nasi, kuwa pamoja nasi. Nachotaka tu kukusisitiza ni kwamba chochote ulichokipenda ndani ya kipindi chetu unakaribishwa, unaweza kuungana nasi. Namba zetu unaziona hapo. Ukitupigia tutakueleza. Kila wiki tuna semina, mafunzo mbalimbali, ufugaji wa sungura, ufugaji wa samaki, utengenezaji wa bustani za greenhouse kwa ajili ya kuweza kulima vitu mbalimbali. Lakini kuna vitu vingi, ufugaji wa kuku wa kienyeji, vitu ni vingi, utengenezaji wa sabuni za maji, dawa za chooni, batiki. Sasa hivi ni full ujasiriamali, kwa sababu tunataka wanawake tuondokane na kulalamika, kulialia. Kitu kinachofanya wanawake wengi tunalalamika ni ukosefu wa kipato tu, hakuna jambo lingine. Mtu akiwa na kipato chake huwezi kumueleza chochote, huwezi kumbabaisha, anaweza akaishi, akalipa kodi yake, akalisha watoto wake na kadhalika. Kwa hiyo karibu sana tujifunze ujasiriamali tuweze kusonga mbele.
Nawashukuru sana wadhamini wetu pedi za HC, pedi bora kabisa za wanawake nchini Tanzania, zinapatikana madukani nchini Tanzania. Unaweza ukazitumia na zisikuchubue, zisikupe muwasho aina yoyote. Yani ni super, ni pedi bora bora bora. Miongoni mwa pedi ulizowahi kutumia, basi HC ndio mama wa pedi zote. Alright? Vile vile mimi hapa kama unavyoniona, mwanamke piga kazi, na mimi nimeamua kupiga kazi sasa kwa vitendo, no bla bla tena. Ukitaka kusuka unapata msuko kama wa kwangu, unaupata kwangu hapa. Lakini vile vile kama unavyoniona nimependeza, ni Joyce Kiria Collection. Yeah, unaweza ukajipatia gauni zuri kama hili kwangu. Mabangili mazuri unayapata. Makeup nzuri naweza nikakufundisha kufanya makeup au nikakufanyia makeup. Alright? Hayo yote ni mambo ya kijasiriamali. Ujasiriamali, wakina mama tutafute pesa. Tuachane na kulalamika na kulialia. Watoto wanatuangalia, wanalala njaa, wewe unakimbizana barabarani unalia machozi, hata ujaze ndoo 10 za machozi. Hapa ni kupambana, ni kupiga kazi. Alright? Wakina baba nao jamani, wakina baba tafadhalini sana. Lazima mrudi katika majukumu yenu. Msiporudi wenyewe basi serikali hii ya awamu ya 5 tafadhalini muwawajibishe wa baba katika familia zao. Yes, na inawezekana. Basi mimi nakushukuru sana. Tukutane wiki ijayo hapa hapa. Nasisitiza lolote unalohitaji tupigie simu ili uweze kupata support kutoka Wanawake Live.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.